Shomari Kapombe kwa Luis Jose Miquissone, amegusa mpira na ameondoka nao tena. Konde Boy Boko Morrison, BERNARD MORRISSON, maumivu anayohisi baada ya kuumia hayana ukubwa wowote kuliko furaha ambayo wanayo mashabiki wa Simba. M3 akiingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga mwenye kazi yake. Luis Jose Miquissone alitiririsha mpira wa chini chini, akaukosa Boko, akaukuta BM3 na kuandikia wekundu wa Msimbazi Simba bao la kusawazisha. Furaha ya mashabiki wa Simba imerejea. Eric Mwijage amepoteza umiliki wa mpira katika eneo ambalo si zuri sana. BERNARD MORRISSON kwa MK14. Meddie Kagere, Terminator, kifaru cha Kinyarwanda kinaingia katika shamba la miwa, si kuvuna ni kuvuruga, huku si kuvuna ni kuharibu. Mashabiki wa Simba, jeuri imerudi. Kilichotokea si kibaya kwake. BERNARD MORRISSON BM3 akatengeneza pasi moja nzuri sana kwa MK14 aliyowaambia Kagera Sugar kwamba kwa mnyama panaingilika, arudi tena kuwashauri upya. Mwanga wa tochi hauna thamani juani. Kibirige, nafasi nzuri sana ile. Mayanga, Vitalis Mayanga. Oh, wanacheza mlinda mlango Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula. Vitalis Mayanga alimkalisha kitako Serge Pascal Wawa. Wamevuka nusu ya uwanja. Yusuf Valentine Mhilu amepita Dickson Mhilu, nafasi ya kupiga cross na inakuwa Baraka Yusuf. Yule ni Eric Mwijage. Haijawahi kutokea msimu huu kipindi cha kwanza kuisha bila bao kufungwa katika mchezo wa Simba na Kagera Sugar. Na Eric Mwijage ananiambia Ngoda, mtindo ni ule ule. Kilichobadilika ni timu ambayo inafunga bao. Akiwafunga Simba Eric Mwijage. Ilianza kwa Mhilu, ikawekwa tena na Dickson Mhilu. What a header! Ufupi alionao Eric Mwijage na aina ya mpira aliyoucheza, wanafizikia wanasema ni inversely proportional. Eric Mwijage anawaadhibu mabingwa watetezi wa VPL na kombe la shirikisho la Azam Sports, anamwadhibu mlinda mlango Aishi Salum Manula.